Katika stori iliyopita hapa 1news Tz tumekuwekea stori ya bondia Shabani Ali aka SMG ambaye umemwona akitupa malalamiko yake kwa bondia Dullah Mbabe kufuatia kuingia mitini katika pambano lake ambalo lilipaswa kuchezwa weekend hii siku ya Pasaka. Na bondia huyo amelalamika kwamba bondia Dullah Mbabe alisanuka kwamba atapoteza pambano hilo, ndio maana akaweza kuingia mitini. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Dullah Mbabe alilipwa pesa lakini akaingia mitini. Sasa leo nimezungumza na mratibu wa pambano hilo la usiku wa kizazi jeuri, namzungumzia Jacob Mbuya ambaye amenijuza kinaga ubaga juu ya kile kilichotokea, kwa maana wao ndio waratibu wa pambano hilo.
Nashukuru. Mimi naitwa Jacob Mbuya, ni mratibu wa pambano la Kizazi Jeuri Series ambalo limefanyika tarehe 17 ya mwezi wa 4 pale katika ukumbi wa Marina Hall.
Kuna changamoto ambayo ilijitokeza siku ya pambano kwa Dullah Mbabe, alifika mapema lakini akaondoka. Nini ambacho kilitokea na hatua ni zipi ambazo mpaka hivi sasa zinachukuliwa?
Taarifa hii tumeshaifikisha kamisheni. Tulimsainisha Dullah Mbabe mkataba kwamba anacheza fight ya shilingi milioni 1 na tukampa advance ya 300,000, na siku ambayo amekuja kwenye fight, ile siku ya fight yenyewe akasema kwanza anaomba shilingi 200,000. Utaratibu unavyofahamika kwamba baada ya yeye kupanda ulingoni akishamaliza pambano lake tunatakiwa akabidhiwe pesa iliyobaki, lakini yeye kabla ya pambano aliomba shilingi 200,000, akakabidhiwa 200,000, ikawa jumla 500,000 amepewa. Na yeye akapotea muda huo huo. Kwa hiyo ile pesa alikabidhiwa, sio mimi nilomkabidhi, alikabidhiwa na kamisheni, lakini mimi nilitoa idhini, nilimwambia mtu wa kamisheni kwamba Dullah Mbabe anasema na dharura, kwa hiyo anaomba akabidhiwe 200,000 kwanza ili aweke sawa mambo yake, lakini yupo ukumbini. Kwa hiyo alipotoa 200,000 ile akaondoka zake muda ule ule, hatukumuona tena. Kwa hiyo pambano lake alikufanyika tena kwa design hiyo. Kwa sisi tunahesabia moja kwa moja kwamba ameleta utapeli, na swala hilo tumelifikisha kwenye kamisheni kwamba Dullah Mbabe hajacheza pambano lake na hana sababu ya msingi, kwa sababu amekuja ukumbini na amepewa hela 500,000. Kiutaratibu wa mikataba unatakiwa mtu amaliziwe pesa yake anayodai baada ya kucheza, lakini ya kucheza akaondoka. Angecheza ambapo asingepewa hiyo hela yake, kweli ingekuwa tatizo, lakini kashakabidhiwa shilingi 500,000 na yeye kaondoka bila kucheza. Maana yake nini? Tunahesabu kama ni utapeli. Kwa hiyo hii pia iwe angalizo kwa mabondia wengi sana, lakini sidhani kama mabondia wengi sana na utaratibu huo. Sasa hivi huwezi kusikia kitu hicho anakifanya mtu kama Twaha Kiduku, mtu kama Mfaume Mfaume au Hassan Mwakinyo, huwezi kuona wanafanya vitu kama hivi. Nafikiri hiki kitu kinafanyika na mabondia wale wale ambao tayari washamaliza muda wao, washapotea kwenye ramani ya boxing, wanapambana kurudi, lakini wanarudi kwenye nchi kupitia mlango mwingine kwa ajili ya kufanya utapeli. Kwa hiyo mimi kama mratibu wa pambano ile ambayo ndio nilompa pesa, nimwambie tu ndugu yangu, mimi sitaki kufuatilia kwa sababu namfahamu Dullah na nafahamu na maisha yake jinsi yalivyo, na nimetoa taarifa tu, nimetoa taarifa na kamisheni kwamba tukio limeenda, lakini sitaki kumdai mimi hela kwa sababu najua mazingira yake na maisha yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi nalisamehe hili jambo, namwachia, lakini najitafakari kwa sababu anajaribia yeye brand yake. Sidhani kama atapata makampuni ambayo yanaweza kumdhamini kama makampuni ambayo yanamdhamini Hassan Mwakinyo, Dullah nanili anamdhamini Twaha Kiduku au Mfaume Mfaume. Unaona wale wote wanadhaminiwa, lakini yeye hamna kampuni yote inayomdhamini mpaka sasa. Kwa taswira aliyoionyesha hivi, kuna kampuni itakayojitokeza ikamdhamini? Unaweza kumdhamini mwizi au tapeli? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi niongee tu hapa hadharani kwamba hatutomdai tena hiyo hela, kwa sababu mimi ndo nilimkabidhi, na nitaandika barua kwenye uongozi wangu ambao Emet Entertainment kuambia kwamba ile hela aliyochukua Dullah mimi ndo nitailipa.
Hiyo shilingi 500,000 ikiwa na maana kwamba tusimdai tena Dullah hiyo pesa ambayo ameondoka nayo.
Hii mara baada ya pambano lile kuona ama kuonesha mafanikio makubwa, pengine nini ambacho mmejipanga nacho sasa kwa series nyingine?
Yeah.
Tutegemee hivi karibuni ama kutakuwepo na mapambano mengine ambayo mnaratibu, ukizingatia pia kuna promotion ambayo mmeingia nao makubaliano ya watu ambao kutoka nje ya nchi?
Sasa tulikuwa tunaangalia jinsi watu watakavyopokea Kizazi Jeuri series, kile platform ambayo inawapa vijana wengi ambao hawajatoka nafasi ya kupigana na kuonekana. Ndio maana Kizazi Jeuri series. Kwa hiyo baada ya kuisha Kizazi Jeuri series, wadhamini wetu tumewasiliana nao, wametuambia kwamba baada ya miezi mitatu tuandae nyingine. Kwa hiyo tunajipanga kuangalia jinsi tunavyoweza kuandaa nyingine ili tuwafikie wale wengi. Lengo letu ni Kizazi Jeuri kuipeleka nchi nzima kwa baadaye, nchi nzima kwa baadaye. Tuko tunamaanisha kwenye vitongoji, wilaya na mikoa, kila sehemu nafikiri itafika Kizazi Jeuri na tutaishuhudia. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya fight nyingine, bado hatujajua tarehe ya kuifanya. Hatukupata sana mafanikio katika hii ya kwanza, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya maandalizi ya event nyingine ambayo inayokuja huko.
Huyu ni mratibu wa pambano hilo la usiku wa Kizazi Jeuri, Jacob Mbuya, akifafanua swala hilo. Lakini pia Dullah Mbabe yeye alisikika akielezea sababu zilizopelekea yeye kutopambana katika pambano hilo.
Kiukweli sio unafiki, sio ubishi, sio umbea, sio nini, kamisheni nafahamu hiyo kitu. Nilifika Mlina Hall majira ya saa 1 hadi saa 2 usiku. Kufika pale promoter hana hela ya kunilipa, nadai pesa nyingi, akunilipa hana. Akanambia nicheze pambano, atanilipa siku ya Jumatano. Akatoa shilingi 200,000 akanigia. Nikauliza viongozi wa commission, wakasema chaguo langu nicheze au nisicheze. Mimi nikakaa piga hesabu, mimi natafuta hela, alafu nipigane, alafu nishuke, alafu ifike sehemu kwamba nipigane leo, kesho niendelee kudaiwa. Kitu kama hicho hakuna. Mapromota badilikeni, fuateni nyayo za baadhi ya mapromota waliopita, kama fuata Ali Mwazoa, Captain Simunyo. Yaani Ali Mwazoa anakulipa pesa kwa wakati, Captain Simunyo anakulipa hela kwa wakati. Ukija ukipiga hesabu, kakaangu ndugu yangu Mopao analipa pesa kwa wakati. Nyinyi mapromota wengine mnaleta janja janja, sasa hivi hakuna. Dullah Mbabe sio Dullah Mbabe yule, Dullah Mbabe sio Dullah Mbabe mwingine. Pesa kwanza, alafu tunapambana. Hauna pesa najikataa. Jana nimechukua shilingi 200,000 na bado nadai pesa nyingine. Promota na kudai pesa ameshajiandaa, andaa mzigo wangu na kuja kuchukua mzigo wangu, au tutakutana kwenye kamisheni. E bwana, issue ni iko hivi, kwa nicheze, lakini promota ameshindwa kunilipa pesa zangu.
Nini mtazamo wako juu ya sakata hili ambalo linaendelea katika tasnia hii ya ngumi? Tujadiliane katika comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.